Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona ajira zinatafutwa mpaka nchi za nje, vijana wetu wanapewa. Tumeona Mheshimiwa Rais anapiga kelele kuhakikisha kwamba 10% za vijana zinarudishwa tena kwa utaratibu ulio bora. Hii yote ni kumkomboa kijana wa kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili mimi nina machache ya kushauri. Moja, pamoja na kwamba tunapigia kelele zaidi ya 10% ambazo kakaangu Mheshimiwa Deo, wewe ni kijana mwenzetu, tunaamini maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais mkiwa mnaapishwa mtakwenda kuyatekeleza tena katika mwaka huu huu wa bajeti. 10% za vijana zirudi, kwa sababu muda huu wa karibu mwaka mmoja ambao 10% hizi hazikutolewa, tumeona gepu kubwa sana. Vijana tumepata changamoto kubwa sana ya kupata mitaji, na takwimu zilizotolewa na serikali zinaonesha kila mwaka zaidi ya vijana milioni 16 na kuendelea wana approach financial institutions kwa ajili ya kupata fedha, lakini hawapewi kutokana na mapungufu mengi walionayo, ikiwepo kutokuwa na dhamana. Sasa fedha hizi zilikuwa zinatusaidia sana, tunaomba mzirudishe ili ziweze kuendelea kutusaidia. Lakini pia nilikuwa na shauri kitu kimoja. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili katika utashi huu huu wa kumkomboa kijana wa Kitanzania, mwaka jana mwaka 2023 tulipitisha sheria ya manunuzi. Katika sheria hii tuliandika kwamba 30% ya fedha zote za manunuzi ziende kwa makundi maalum. 10% kwa vijana, 10% kwa wanawake, 5% kwa wazee na 5% kwa watu wanaoishi na ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonesha zinazokusanywa na PPRA zinaonesha halmashauri zetu hazifati utaratibu huu. Mheshimiwa Deo, wewe ni kijana mwenzetu, nenda katusaidie. Leo hii tunavyozungumza, 65% mpaka 70% ya bajeti nzima tunayopitisha katika bunge hili ni fedha zinazokwenda kwenye manunuzi. Mwaka wa fedha uliopita tulipitisha bajeti ya trilioni 44. Mwaka huu tunazungumzia trilioni 49. Kama 65% mpaka 70% ya fedha hizi zinakwenda kwenye manunuzi na 10% ya fedha hizi zinatakiwa ziende kwa vijana kwa namna ya kuwapa kazi na tenda. Mheshimiwa Naibu Spika, naamini tatizo la vijana kukosa ajira, changamoto hiyo inakwenda kuisha tukienda kuhakikisha fedha hizi zinakwenda zinakotakiwa.